Mchafu, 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 kila binti unayemwona anazini naye, alafu yeye anajidai anamjua Mungu vizuri, anakasirika maovu. Ndo maana nikamfuka, ndo maana nikamkamata, nikamshika, nilitoa mpaka na kijana wake.
Kwa hiyo ulikuwa unazini na mabinti hapo hapo kanisani, yeye akawa anakukemea. Kwa hiyo ukafanya nini? Ukafanya nini?
Nimemharibu maana nimekasirika, nimekasirika.
Umeharibu vitu gani kwenye maisha yake?
Kwa nini aondoke? Na nilikuwa namtegemea, nilikuwa namtegemea.
Kwenye hiyo madhabahu?
Yes. Ndio.
Ulikuwa mtegemea kivipi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anakukemea unapozini na mabinti.
Alikasirika. Hataki watu wenye maovu. Hataki.
Kwa hiyo wewe ukamfanya nini?
Tumemfunga.
Mmefunga kitu gani na kitu gani?
Hana chochote. Hata akitaka afanye kazi hakuna. Hakuna, mume wake hamsikilizi. Mume wake hamsikilizi. Hamsikilizi. Anasema hawezi. Yeye akiambiwa mambo ya kanisa anaweza.
Na huyo mtoto kwa nini mlikuwa mumfungui? Kwa nini mlikuwa mnaelezea tu mambo yake lakini hamumfungui? Kwa nini mlikuwa mumfungui atoke kwenye hicho kifungo cha uchawi?
Ana nguvu. Anayo nguvu. Anayo nguvu.
Kwa hiyo alikuwa na Kuwazidi nyinyi.
Anayo nguvu. Anayo nguvu. Anayo nguvu, sisi tunatumia nguvu nyingine.
Mlikuwa mnashindwa nini kumtoa mtoto? Mlikuwa mnasema tu huyu mtoto ni mchawi. Kilichokuwa kinawashinda kumtoa kwenye uchawi ni nini?
Na tuliona alivyoondoka. Tukasema ndo kabisa nenda kuuawa.
Wote wanamtumia huyo mtoto.
Yes.
Kwa ajili ya mambo gani?
Tumekamata nyota yake. Tumekamata nyota. Tumekamata nyota. Tumekamata nyota yake.
Nyota ya mtoto.
Tumekamata nyota. Tumekamata nyota.
Lakini mtoto hajielewi. Yeye anaona kama ndoto. Ni Samantha. Leo nairejesha nyota ya mtoto kwa damu ya Yesu. Hata itumia baba, hata itumia wachawi. Hakuna mtu atakayeitumia tena
Mtoto wake. Ana mtoto wake. Ana mtoto wake wa kiume pekee. Tumemkamata. Tumemweka kwenye ulevi. Ni mlevi. Hajitambui. Haelewi mbele wala nyuma. Hawezi kusimamia mali za baba yake.
Ni nyinyi nyinyi.
Yes.
Moto pite. Moto pite.
Tumekamata.
Moto pite. Moto pite. Moto pite. Leo nafungua. Familia inafunguliwa. Familia inafunguliwa. Moto pite. Popote pale waliposhikiliwa. Popote pale waliposhikiliwa. Kwa damu ya Yesu, nguvu za Mungu zipite. Be free. Hallelujah. Yes, hallelujah. Tunaona mambo haya. Sasa hapa tunaona kitu kingine, nabii feki akitoa sadaka tunafunga mikono. Biblia inatuambia usipeleke sadaka popote upaonapo. Kuna wengi wamefungwa uchumi wao kwa sababu wamejikurupukia tu kutoa sadaka kwa sababu ya interest zao. Basi huyu alikuwa akitoa sadaka kwa manabii feki, wakawa wanafunga uchumi wake. Naona asifanye chochote. Kwa hiyo hali kama hii huwa inatokea. Kuna mwingine aliwahi kuabudu kwenye madhabahu fulani na mpaka leo uchumi wake umefungwa sana. Ni lazima ujue ya kwamba vitu kama hivi huwa Vinatokea.
Sasa mtumishi hapo kwa mfano ndo amefungwa, nimeenda nimetoa sadaka yangu kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, na mimi sijajua kama ni sahihi au sio sahihi. Baadaye uchumi wangu unaanza kuyumba. Nitafanyaje ili huo uchumi uweze kukaa sawa?
Yeah,
Unakuta mtu anapitia mapito muda mrefu sana mpaka aje agundue hicho kitu, ni muda sana.
Kitu cha kwanza, anza maombi ya kuombea uchumi wako. Sasa anasema niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu sio ya juu.
Nami nitakuitikia. Onyesha mambo magumu siku.
Unaona? Kwa kuna vitu utaanza kuonyeshwa na Mungu akikufunulia ujue hapo ndipo ulipofungwa, lazima ushughulikie.
Yeah. Pakushughulikia.
Unaweza ukaanza unaona picha za huyo mtumishi au unajiona uko kwenye madhabahu. Ya, kwa hiyo Mungu atakufunulia tu.
Hivi mtumishi, hapo hapo swali kwamba huyu mtumishi ukishampa hiyo sadaka yako ni kwamba anaanza kukuchukia sasa hiyo ameshakupiga uchumi, au ataendelea kukupenda hivyo hivyo na ameshakamata nyota yako na uchumi wako?
Tunaona huyu, yani wewe unakuwa kama kitega uchumi. Anasema hazina yako ilipo
Moyo wako ndipo ulipo.
ndipo na moyo wako upo. Unajua unapotoa kitu, yani ni kama umemkabidhi moyo wako yule. Sasa kama umekabidhi kwa mtu mnyang'anyi, ni kwamba utashangaa unaanza kufilisiwa. Kutana na wengi sana wamefilisika kwa sababu ya sadaka walizozitoa. Kwa hiyo unapotoa ni lazima umakini kwamba huyu ni mtu namkabidhi moyo wangu. Ndio maana ya sadaka. Ndio maana wengi wamefungwa kwa sababu ya sadaka walizozitoa, na wengine wamefunguliwa kwa sababu ya sadaka walizozitoa.
Hasa mtumishi, hapo hapo kwenye swali, mtu anaenda kwenda kutoa sadaka na unaambiwa sikiliza ndani ya moyo wako unavotoa nini ile sadaka.
Yeah.
Lakini sasa watu wanaotoa mpaka wakutana na watumishi feki ni kwamba hawajamsikiliza Roho wa Bwana au wamemsikiliza alafu wanaenda tena wanapigwa.
Ya, hapo sasa kwenye kuisikia sauti ya Mungu ndio wengi wanaona ni kazi kubwa sana, lakini ni kitu rahisi sana kusikiliza. Usifanye jambo lolote kwa sababu tu umelazimishiwa. Maana kuna wengine yani anakung'ang'anizia mpaka sadaka tunaitoa kwa hiari. Lakini kwamba toa hiki ndio upate hiki, fanya hiki ndio ufanye namna hiyo. Sasa ni kama kijana wangu mmoja alikuwa anasali kwa nabii feki mmoja. Ambia mtumishi, nasikia mzigo wa yani na karama ya utume ndani yangu. Akamwambia, wewe utume usifikiri ni kitu kidogo utume. Hapa unatakiwa ulete kama 700,000. Kwanza aliambiwa 50,000. Kijana akapambana akapeleka 50,000.
Akapeleka.
Akasema mtumishi, mbona kama hali bado? Akasema yani ukarama sio kawaida. Ukileta 700,000 hapa na mwaga mafuta yote juu yako.
Debe zima.
Kijana akawa anapambana, ndipo kuja kukutana na mafundisho. Akasema kumbe niliteseka. Sasa kuja kuachiliwa ile tu 50,000 aliyoitoa ni ngoma.
Ni shughuli.
Alikuwa amewekwa kwenye madhabahu na hilo anakuta zile roho zinamfuatilia. Naona. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia. Tunaona hapa huyu sasa, kuna watu wote walio chini ya manabii feki, sio kwamba ni wabaya. Ni watu nakuta wamejikomiti, yani mtu amejitoa kweli. Sasa huyu mama amejitoa kwenye madhabahu. Na wanawapenda watu wenye vipawa na karama sana.
Sawa sawa.
Unaona, sana. Wanaweza wachukue kitu wakitumia au wakuweke kukutumia. Yani wewe unapowaza ujumbe fulani, unajua manabii feki hawapatagi kitu fresh toka kwa Mungu. Unapowaza wewe, si unawaza kufundisha kitu fulani, mwenzako analidaka, anafundisha yeye.
Yeah. Anafundisha.
Unaona?
Ameshaona kwenye ulimwengu wa roho.
Ehe, kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta akili yako anaitumia mtu mwingine. Ufahamu wako unatumiwa na mtu mwingine. Ndivyo wanavyofanyaga hata kwenye mashule, watoto unakuta akili zake zinatumiwa na mwingine.
Mwingine unakuta ni kiwanda, au mwingine anaota yuko kazini anaendelea kufanya kazi. Kuna mtu kachukua cheti chako, alipokichukua hicho cheti amechukua ufahamu wako. Unashangaa wewe ukiwepo kazini unalala tu usingizi. Una plani, umepewa kazi yani mpaka kuimaliza ni shughuli. Kwa mmoja ananiambia yani nakielewa kitu lakini nakuta nalala tu usingizi. Yani unakuwa mzembe tu kazini. Kumbe kuna mtu kile kile cheti, ule ufahamu wako ndio anautumia. Jamani, kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunatakiwa tuombee mambo yetu, akili zetu. Sasa huyu mama akashtuka akasema, huyu mtumishi mbona ni mzinzi sana? Na anatembea na vibinti hapa. Najua katika kuchunguza chunguza kuna tabia utazigundua. Sasa wengine wanakomaa nazo tu, si mpaka mafuta ya Bwana. Mpaka mafuta yapi? Angalia tabia za mtu.
Na wengine au mabinti wanaambiwa tunza siri ya mtumishi.
La sivyo ukisema utakufa. Matisho kibao. Wewe uliyetishwa njoo tu, takufungua na ufi. Ya, wengi wameumizwa vibaya. Alienda kwa nia njema akifikiri naenda kufunguliwa napata msaada, lakini matokeo yake ameharibiwa maisha yake. Naona. Na unakuta mwingine sasa waamini, watumishi si waamini. Hao hao wanaojiuza hao. Alikuja mmoja siku moja sasa, wapi? Fulani alinitajia watumishi ambao wametembea nao mpaka nilichoka. Yaani ananitabia list tu. Ta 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 ta. Sasa mambo ya maombi mimi nayajua sana. Kila nikienda kuombea wananitaka. Naenda kuombea wananitaka. Kwa hiyo vipo vitu vya namna hii, lakini huyu mama alianza kumkemea yule mtumishi. Ndipo vikakorogana hapo, akaamua aondoke kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na watu wenye misimamo kama hii. Haijalishi mtu anahubiri moto unashuka, lakini tabia zake kama ni mbaya lazima akemewe. Ikiwa Paulo alimkemea wazi wazi Petro akamwambia, wewe acha unafiki. Ishu ya kwenda mbinguni tusifichiane maovu, lazima kuyaweka wazi. Wengine wametulia tu, baba amesema mtumishi anaharibu wanawake wa watu, anaharibu ndoa. Mtumishi, mtumishi, mtumishi gani? Okay, leta menasa nyingine hapo. Kwa hiyo hapa hapa mtaani mnakuwa.
Mjini. Zingine tukikosa pa kulala tunalala hata barazani.
Yaani mnaweza mkalala barazani?
Tunalala hata barazani hapo nje.
Hapo nje. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaanza hiyo?
Shida mchungaji. Huku sina ndugu. Ndugu yangu ni rafiki yangu ndio tunafanyia biashara mbaya.
Kwa hiyo huwa mnafanyaje biashara yenu?
Tunajiuza mchungaji, kwani mimi sisemi uongo. Tunajiuza, huyu mama ndo amenibembeleza nije mpaka huko. Ilikuwa sitaki, nikamwambia mimi naogopa, akaniambia twende tutapata msaada.
Wewe huna pa kulala?
Hatuna.
Huwa mnalala tu kwenye kona.
Tusemu yoyote tukipata tunajibanza hivyo hivyo na wewe mwenzangu. Yameogopa kuja. Huyu mama ndo kanibembeleza akaniambia twende tutapata msaada pale kanisa, naona roho nzuri. Yenyewe amekuta ilikuwa nataka tulikuwa tunaenda kusinzia hapo, tunaposinzia hapo karibu na grocery ndo tunakaa tu hapo. Tukipata tunakula, tukikosa tunakaa hivyo hivyo.
Sasa wewe unaumwa namna hii lakini bado
Sasa sina msaada mchungaji, nitafanyaje? Ni huyu mama ndo kaniokota, ameniambia twende tena, ilikuwa si ameniambia twende utasaidika.
Hiyo kazi upendi kuifanya?
Sipendi kabisa, yaani sipendi, ni shida.
Sasa hela mnapataje?
Najiuza mchungaji kwa shida hivyo hivyo, hata kama naumwa nafanyaje? Sina ndugu.
Kwa hiyo pamoja na kuumwa hapa
Nitafanyaje? Nitakula nini?
Huwa unajiuza kwa wanaume tu au na kwa wanawake wenzako?
Kwa wanaume. Sasa mwanamke utamuuzaje jamani? Acha tu mchungaji, ni shida.
Sasa kwa mwanaume anaweza akakupa shilingi ngapi?
Nategemea mtakapokubaliana, saa zingine urushwe, upigwe, yote yetu, shida zote zetu.
Kama hichi kidonda ulikipata?
Nilipigwa.
Ulipiga? Kwa nini?
Nilikataa kurudisha hela. Akanipiga ngumi.
Kwamba ulikuwa
Nilikuwa nimeshamfanya naye kitendo. Ndio hivyo.
Ulikataa kumpa hela, kurudisha.
Nirudishe hela ya nini? Nakata ameshanitumia.
Alikuwa anakuambia urudishe hela yake. Wewe huwa anakupa hela kwanza.
Unapokea hela kwanza.
Hapo ndio anakutumia.
Wengine tunakutana na wakorofi wanakupiga hata huko ndani.
Huko ndani. Huwa mnafanyia wapi?
Guest.
Guest. Wanakuchukua mnaenda guest. Kwa siku unaweza ukafanya na watu wangapi?
Inategemea. Sasa zingine ndio hivyo tumekosa jana, tumelala zetu pale barazani. Huyu mama ndio ameniambia twende utapata msaada. Mimi nikaogopa, nikamwambia mimi siendi hivi. Akaambia twende hivyo hivyo utasaidika. Mwenzangu amekimbia yeye. Yeye anaogopa maana alikuwa amevaa suruali mpaka hapa hivi.
Okay. Sasa unapenda kuja kwa Yesu, kumpokea Yesu? Unampenda Yesu?
Nampenda pia nipate na msaada jamani. Hizi kazi nimechoka. Naumwa hivi miguu lakini hivyo hivyo tunatembea. Utafanyaje? Namshukuru huyo mama amenibembeleza. Ilikuwa nakataa, akaniambia twende. Nikamwambia naogopa.
Okay, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninakupokea.
ninakupokea. Uwe Bwana.
Uwe Bwana Mwokozi wangu.
na Mwokozi wangu. Namkataa shetani.
Namkataa shetani Na mambo yake yote.
na mambo yake yote. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Niwe mali ya Yesu.
Niwe mali ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema asante, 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 asante.
Asante, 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 asante.
Endelea.
Asante, asante.
Yes. Paka analengwa na machozi kwa kweli. Unajua ni watu ambao tuko nao mitaani, tunaweza tukawaona tukawadhihaki, lakini umefanya nini kwa ajili ya hawa watu? Huyu ni binti anajiuza. Lakini hebu ona hali anayoipitia. Kumbe wanalala barazani. Naona. Wanaamka asubuhi. Sasa huyu mama alikuwa anakuja morning glory. Ni leo asubuhi. Alipokuwa anakuja akawakuta wanamwambia, mama, tunaomba hata hela ya chai. Usiku kucha hatujapata chochote. Naona? Sasa huyu mama kawaza akasema twendeni hapo kanisani. Wakawa kutokana na mavazi walioyavaa wanaona aibu. Lakini huyu mmoja hata hali yenyewe anaumwa. Ikabidi aje nao pale kanisani. Baada ya kumaliza yale maombi nikakuta ndio ameletwa. Kwa kweli nikaona ni fursa kubwa. Na mimi kama mishonari ndani ya moyo wangu hawa watu nawataka sana. Lakini umemshuhudia, unampeleka wapi? Alikuwa analala koridoni. Kwa hiyo kama kanisa ni lazima tuwe na maono makubwa. Ninaomba unishike mkono kwa ajili ya maono ambayo ninayo. Ninajua wengi wanaumizwa na hali inayoendelea. Tuna uwezo wa kuwafagia wote hapa mtaani. Huu mtaa ukawa watakatifu. Lakini angalia anapita kwenye hali gani na unamsaidiaje? Wengi wanachosema ni uchumi tu. Ni uchumi tu. Sawa, tampa Yesu, lakini maisha ataishije? Kwa hiyo lazima tutengeneze miundo mbinu, mikakati. Na mwingine yule nimpokea mganga wa kienyeji. Amekuja hapa, anataka kweli, lakini hana hata nauli. Sasa tunamlaza guest. Lakini tunatakiwa tuone mbali. Ndio maana uchumi unakuja kanisani, sio kwa lengo la kupandisha tu magorofa na kuweka miradi ya ajabu ajabu tu. Kanisa lina miradi hii, lina miradi ambayo tunatakiwa kanisa safi tujenge miradi ya wajane watunzwe, wazee wasiojiweza watunzwe. Nasema hivi vitu leo ninavisema kwa maneno, lakini vinakuja.
Tayari nimepata injinia mmoja ataanza kunichorea ramani.
Amen.
Najua wapo watu wa kusupply, wapo watu wa kusupport huduma kama hizi. Tuhubiri Injili na tujue tuwaweke wapi. Unaona, Yesu alikuwa anahubiri, wakati huo huo anawatunza watu. Sasa hawa watu wana njaa, wasije wakatembea wakazimia njiani. Hiyo ndio ilikuwa injili ya Yesu, wape mikate. Umemhubiri mtu sasa hivi huyo dada ukimwona tofauti na alipoingia. Tumemchukua, osha, vaa nguo, sasa shida kwa kulala, sijui anarudi wapi. Kwa hiyo lazima sasa tunapoandaa kwa ajili ya injili, tunapoandaa kwa ajili ya kuwafungua watu, tufikirie hawa ninaowafungua, niweke mazingira gani ili waweze kukaa.
Ili waweze kukaa.
Ndio hata unapoomba Mungu, fungua milango. Nataka fedha, Mungu anaona huyu ana akili. Sio nataka fedha ni kuongeza tu nyumba zako ya hiki, una self limetulia tu huko, ni wewe na mke wako tu, kila jumba mna anza kufikiria. Wako wengine wanalala kwenye makorido, tutawasaidiaje? Mimi nakwambia wengine watachapwa viboko mbinguni, maana mmezitumia hela kwa ubinafsi wenu. Inapofika saa kwenye kazi ya Mungu hakuna mtu ambaye anajitoa, na Mungu anaangalia kila senti ulio nayo, umefanya nini kwa ajili ya watu wengine. Sasa mkisikia mishonari anatoa maono, anasema vitu, sio kwamba ni hadisi hadisi, wewe inakuhusu. Huyu nashukuru Mungu, siku ile yule mama mganga wa kienyeji tu, watu walijitoa. Unaona, tuihubiri injili na tuangalie hawa tunaowahubiri, je, matunda atakaa? Sio sifa tu, umefika kule umesema nimehubiri, watu wameokoka, watu wamefunguliwa. Hawa waliofunguliwa unawatunzaje? Natamani tufike mahali tuwahudumie watu kiroho, kimwili na kielimu pia. Yaani mtu akijua nimekwenda kwa Yesu ni kila kitu complete.
Amen.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa huyu mama na tunafanya kwa sehemu.
Yeah.
Unajua bado hatujafikia ile level. Mimi nakwambia tutajenga hostel, fagia mtaa mzima.
Yeah.
Wewe hebu fikiria, umewawekea wengine wanafanya kazi bakery, wengine wako kiwandani pale, wengine wako watafanya ujinga huu mtaani.
Hawezi kufanya.
Hapana.
Sasa kanisa tuanze kutengeneza mazingira ambayo namna gani nitawatoa hawa mtaani. Hawa watoto wanaitwa mtaani. Ni kwamba hawajapata mazingira mazuri. Watengenezee mazingira safi, wajifunze mambo, wacheze hata mpira, basketi pale, wanarudi wanakaa. Yaani ninaiona hiyo picha na inakuja soon. Naona.
Yes.
Kwa hiyo ona wanachokifanya hawa, usifikiri wanapenda.
Wanapenda.
Wamepita kwenye wakati mgumu. Sasa tulipoanza kumwombea, pepo zikaanza kulipuka. Anza kutoa pepo sasa. Anza kutoa pepo, ndio mtu akili zinamjia.
Na unakuta sasa mapepo ndo yanawafanya kwamba wapite kwenye hali ngumu kiasi hicho.
Yani ni roho amefungwa. Tunapofungua watu tusifikiri wamefungwa tu. Yani kuna mtu mwingine ni hapa wako wainjilisti. Ndio maana Yesu akasema, nyinyi nawaambia makahaba wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Ni kwamba hawajapata mazingira tu. Hawajakutana na watu ambao wanaweza wakawafungua na kuwaonyesha mwelekeo. Lakini asante Yesu kwa kuwa hii huduma tunayoifanya, yani haya maombezi ya mtu mmoja mmoja yananifungua mawazo makubwa sana.
Amen.
Hapa ninaona vitu vikubwa sana. Na wewe kama una kiwanja, anza tu kutoa kwa missionary. Tutavifanyia kazi. Pale Namanga mama mmoja alitupa kiwanja. Mwingine kule huko wanaona. Mama mmoja yuko maeneo wapi kule tulipita.
Nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu ametoa kiwanja lake pale. Yatafanya kazi.
Yes.
Yatafanya kazi. Hiyo inatuhamasisha kwamba yale yaliyo kichwani yaingie kwenye matendo. Lazima tuwatengenezee mazingira watu. Wengine unakuta wameteswa na madawa ya kulevya, utawapeleka wapi? Wengine wamekamatwa, huku unaendelea kumwombea. Wengine wazee hawajiwezi, hawezi chochote. Vile kwa sasa hivi navitia moyo vituo ambavyo wanafanya hizo kazi, lakini kwa hapo baadaye lazima na sisi Tusetu katika hayo mambo na tutafanya si kwa kidogo, ni kwa ukubwa sana sana. Hatupo kwa ajili ya kutangaza majina, lakini kazi zionekane tulizozifanya. Kwa hiyo nawahamasisha ndugu wapendwa, jitahidini sana kusapoti kazi za Mungu tunazozifanya. Ukisikia mishonari, nyuma yake kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo Mungu akikusukuma kutoa sadaka yako, kutoa fungu lako la kumi, kutoa malimbuko yako, ubarikiwe sana. Na mmekuwa mnanisapoti sana katika huduma hii ambayo naifanya. Mungu awabariki sana. Na ninapopata matukio kama haya siyaachi hewani, lazima niyafuatilie mpaka nione mwisho wake. Na kwa wewe ambaye unapenda kusapoti huduma ya mission, umishonari ambayo naifanya, namba yangu ni hii hapa. Unaweza ukatuma kwa njia hiyo au ukafika moja kwa moja hapa control room ukatoa sadaka yako, inatusaidia sana. 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Kama mishonari nimeshajipambanua mimi, mtu akija hana nauli nampa nauli ya kurudia ili mradi afunguliwe. Tunataka tukusaidie vyovyote ulivyo. Na wewe mwenye hela sasa, leta sadaka zako hapo tutumie. Wewe unafikiri nazipata wapi? Zile zile unazozileta zinafanya kazi ya Mungu. Na pia nasisitiza wengine wana, yani pale Mungu atakapokusukuma wengine wana support. Hapa tuko hewani, ni radio inaongea. Ukiangalia radio nayo ina mahitaji mengi. Ndio maana unakuta mwingine anasukumwa atoe kwa ajili ya missionary, mwingine anasukumwa atoe Shalom Partner. Yani vile Mungu anakapokusukuma, kila mtu kuna kitu. Mwingine anakuja, kanisa hili limekuwa makimbilio, usifikiri linaenda hewani, wanatoa. Kwa hiyo hebu fanya kazi ya Mungu, sio kwa ushabiki wa dini, kwa kuona nini kinafanyika mahali fulani, na mimi ni support kwa namna hii. Na watu wanachangishwa, wanafanya miradi mikubwa ambayo haina maana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana nyinyi mnaojitoa kwa ajili ya redio yetu, mnaojitoa kwa ajili ya huduma tunayofanya ya umishonari, mbarikiwe sana.
Amen.
Okay, leo tuna maswali na majibu. Nashukuru yapo maswali ambayo watu waliandika. Namba yetu ya maswali. Ukiwa na swali lolote unatutumia. Ya, naomba mniletee namba maswali nitaitaja. Kwa hiyo wengi wametuma maswali yao. Tunaona swali la kwanza. Swali la kwanza linasema maana ya humdhili maana yake nini? Zaburi ya 75:7. Angalia hiyo Zaburi ya 75:7. Mahali hapa pa maswali na majibu ni pale ambapo unasoma Biblia kuna vitu uvielewi, utatuma maswali yako kwa namba ya administrator ni 0683 44 44 58, 0683 44 44 58. Hii namba utatuma kwa ajili ya maswali ili upate majibu maswali mbalimbali ulionayo.
Zaburi ya 75 mstari wa 7 anasema, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu.
Ya, sasa huyu anauliza humdhili maana yake nini? Unaona, humdhili huyu na kumwinua huyu. Basi kudhili maana yake ni kushushwa, kwa staili ya kunyenyekezwa. Unaona, Kiingereza wanasema humble, humdhili. Kuna kipindi Mungu anakupitisha kwenye mazingira fulani ni kwa ajili ya kukupa unyenyekevu, ili uwe na adabu. Kwa hiyo vitu kama hivyo unapita na ni somo la kudhiliwa, na ni Mungu anaweza akakupitisha kwenye hilo somo. Wengi wanaruka hilo somo, hawataki, wanasema Mungu umeniacha. Nilikupitisha jangwani uone njaa, ule chakula ambao hata babu yako hakijui, ili kwa hiyo Mungu ana shule kama hizo. Na ukiangalia Wafilipi 4:12 Mpaka 13 pale unamkuta Petro anasema hizo training zote nishapitia. Paulo, hizo training zote nishapitia. Maana wengine wanapenda tu za kufanikiwa tu. Wafilipi 4:12 anasemaje?
Wafilipi 4:12 anasema hivi, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa.
Basi najua kudhiliwa, najua kufanikiwa. Anaposema humdhili huyu na humuinua huyu. Kwa hiyo kuna wakati unaposhushwa Mungu yuko kazini. Unapopata demotion, toa sadaka ya shukrani. Mungu yuko kazini, kuna kitu anakitengeneza ndani yako. Unaona, tuliona hata jinsi alivyofanywa Ayubu. Kuna kitu Mungu alikuwa anakiunda. Kwa hiyo ndio maana neno hilo humdhili. Alafu swali jingine katika huyu anauliza kutoka kitabu cha Mwanzo 30:14 mpaka 16. Mwanzo 30:14 mpaka 16 tunakutana pale. Yeye na swali lake ni dogo tu kwamba tunguja ndio nini? Pale mambo ya Lea na Raheli. Lea alikuwa na watoto, Raheli hana watoto. Sasa watoto wa Lea siku hiyo, na Yakobo alikuwa anampenda sana Raheli kuliko Lea. Sasa kilichokuwa namfanya aende kwa Lea ni sababu ya watoto. Unajua Mungu anajua yani kubalance mambo. Utapewa vyote. Haya, unaweza ukawa na hiki lakini ukakikosa hiki. Kwa hiyo tunahitajiana. Sasa Lea akaanza kutamba kwa Raheli kwamba kila siku mume wangu anakujaga kwako, lakini leo atakuja kwangu kwa sababu mtoto ameleta tunguja. Sasa huyu anauliza tunguja ni nini? Au kumwajiri. Pale utasikia anasema nimemwajiri. Leo atalala kwangu. Hebu soma kidogo hiyo.
Mwanzo 30
14 mpaka 16.
14 mpaka 16. Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao. Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu hata wataka kuzitwaa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako usiku huu kwa tunguja za mwanao. 16. Yakobo akaja akatoka kondeni jioni, Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. 17. Mungu
Basi. Kwa hiyo tunaona hapo jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Unajua kuna matukio yameelezwa kwenye Biblia wazi wazi ili ujue tatizo la kuoa wake wengi. Kwa hiyo usije ukasema Yakobo kumbe alioa wawili na mimi. Vimeandikwa ili ujue madhara jinsi walivyokuwa wanawashiana, wanavyogombana. Lakini Yesu alipokuja kwenye Agano Jipya akasema tangu mwanzo Mungu aliumba mume mmoja mke mmoja. Tangu mwanzo chanzo kilikuwa hivi. Kwa hiyo hapo kulikuwa na mivutano. Huyu anavuta mume kwa sababu ya watoto. Huyu anavuta mume kwa sababu anapendeza. Kwa hiyo aliposema nimemwajiri, yani kwamba leo utakuja kwangu kwa sababu mtoto ameleta vitu fulani fulani. Haya, waliokulia kwenye familia za mitara wanajua bifu zilizoko huko. Kwa hiyo tunguja ni matunda fulani, ni kama nyanya chungu hivi ya. Haya, huyu mwingine anauliza Melkizedeki. Melkizedeki ni nani? Nauliza habari za Melkizedeki. Haelewi huyu Melkizedeki ni nani hasa. Tunapozungumzia habari za Melkizedeki, naamini wengi ili swala wameliuliza. Hebu angalia kwenye Mwanzo, yeye ameuliza kutoka kitabu cha Mwanzo, kutoka kitabu cha Mwanzo 14:18 mpaka 20. 14
Mwanzo 14 18 mpaka 20.
Anasema wateule, nauliza hivi, kwa nini Yesu anafananishwa na Melkizedeki? Haya, Mwanzo 14:18.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. 22. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 23. Ya kuwa sitatwaa.
Basi natosha hapa. Hapa tunaona fungu la 10 kwa mara ya kwanza mahali lilipotolewa. Lilipelekwa kwa Melkizedeki, kuhani mkuu. Ukisoma Waebrania 7 tunamuona tena huyu Melkizedeki, yeah? Mfalme wa Salemu. Sifa zake zilikuwaje?
Waebrania 7
7 mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema hivi, na baba hana mama.
Hebu rudia, anzia mstari wa kwanza.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimwagiwa sehemu ya 10 ya vitu alimwagia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wala siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na Mungu wa miungu. Huyo Adamu kuhani milele.
Adumu kuhani milele.
Adumu kuhani milele.
Hebu fikirie, unaona eh? Ukiangalia sifa za huyu Melkizedeki ni kama zina utata utata. Unajua kwenye Agano la Kale Yesu alikuwa anakuja kwa staili ya alikuwepo, ila alikuwa anakuja kwa staili ambayo haiko wazi sana. Kwa hiyo Agano Jipya ndio linamfunua. Kumbuka hata Elia ndio Yohana. Hata kama mnataka ndio Yohana. Yaani halikuwa havielezei kiundani sana.
Sasa.
Lakini Yesu alikuwa anaonekana kwenye Agano la Kale, lakini ilikuwa bado hajafunuliwa. Unamuona wakati mwingine Ibrahim anakwenda kwa Mwanzo 17 pale. Ibrahim anaona malaika watatu. Lakini mmoja wao ni Bwana.
Bwana.
Naona. Na kwa kawaida malaika hawezi kuabudiwa. Lakini unamuona anamsujudia yule Bwana. Yaani sehemu nyingine unakuta malaika wa Bwana akasema. Na huyo malaika wa Bwana saa hiyo anaongea kama ndio Mungu mwenyewe anaongea. Kwa hiyo Yesu kwenye Agano la Kale alikuwa akijitokeza namna hiyo. Kwa hiyo hata hii Melkizedeki ukiangalia maelezo yake kwenye Waebrania inaonekana kabisa alikuwa ni Yesu Unaona, aliyekuwa anapewa fungu la 10.
Kristo.
Unajua Ibrahim ndio kipindi ambapo Mungu alianza naye kufanya agano. Agano ambayo ndio kanisa limezaliwa huko.
Amen.
Kwa hiyo namna hiyo Yesu alijifunua. Na ukiona Melkizedeki tena usikii tena alitokezea mahali. Hata sadaka zake Ibrahimu yani alikuwa anazitoa kinamna namna. Mara achinje pale, ghafla moto unazichukua unaondoka nazo. Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo kwa Agano la Kale. Ibrahim mahusiano yake na Mungu yalikuwa kinamna fulani.
Yes.
Unakuta ikija kwenye agano kwenye nyakati za sheria ndio wakawepo sasa makuhani waliokuwa wanateuliwa. Lakini kabla Ibrahim alikuwepo Melkizedeki. Alikuwa anaenda direct. Yakobo alipozaa watoto ndio ukoo fulani wa Lawi ukachaguliwa kwamba nyinyi ndio makuhani, mtasimamia kitu cha namna hii. Kwa hiyo Melkizedeki ndio namna hiyo tunaweza tukamfahamu. Ni anatambulikana ni Yesu mwenyewe. Naona pia kuna swali lingine katika Zaburi 59 mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi 59. Huyu ameangalia hili tuandiko akataka
Zaburi ya 59
Mstari wa 5 mpaka wa 8.
Wa 5 mpaka 8. Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke, wapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao maovu hata mmoja. Wakati wa jioni hurudi hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Mstari wa 7, tazama kwa vinywa vyao huteuka, midomoni mwao mnapanga, kwa maana ni nani asikiaye? Mstari wa 8, na wewe Bwana utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. Wa 9, ee nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu.
Basi hapa huyu anasema natoomba tu ufafanuzi. Hapa ni Daudi alikuwa anawindwa na Sauli.
Sauli, yeah.
Haya alikuwa ni maombi ya Daudi akimwomba Mungu kwa ajili yanayomwinda. Sasa alikuwa amezingirwa, anataka auawe. Haya ndio maombi aliyokuwa akiyaomba.
Yeah.
Unajua, unaweza ukakitumia kitabu cha Zaburi kwa kuomba maombi yako. Nakumbuka mara nyingi ninapopita kwenye changamoto nzito, huwa nikiingia kwenye Zaburi,
Yes.
nakuta kama vile Mungu anaongea na mimi kile nilichokuwa napitia.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu akubariki.
Amen.
Wakati mwingine penda kutumia kitabu hiki. Daudi alikuwa kila anapopita kwenye changamoto anakuwa na maombi ya namna hiyo. Haya, tunaenda swali la 5. Anasema kumshuhudia mtu akaokoka alafu ukaolewa naye ni sawa? Unamshuhudia anaokoka anakuoa.
Yeah. Kama ndo mume wako umepangiwa na Mungu ni sawa.
Nancy unasemaje?
Kwa sababu lazima kwanza aingie kwenye maombi, amuulize Mungu kama ni sahihi au sio sahihi.
Yeah.
Na jibu kubwa kwamba hiyo sio aibu, aseme kwamba ni aibu kwamba nimemshuhudia mtu afu akanioa. Hapana, labda ndo Mungu amemleta kwa design hiyo.
Yeah.
Sasa
Na wengine wengi waume zao wamefungiwa huko. Sasa kumbe anza kushuhudia watu.
Yes.
Nakumbuka mchungaji Mbiti alituambia yeye alikuwa anaombea watu, anaombea. Siku moja namuombea dada mmoja akakutana moyo umekwenda kule kule, ndio mke wake mpaka leo.
Hallelujah.
Akamwambia sasa utakuwa akasikia roho ya Mungu anamwambia huyu ndio mke wako. Shindwa pepo.
Shindwa pepo.
Kesho anakuta sauti ya Mungu inasema. Kwa hiyo wakati mwingine tunapomtumikia Mungu, Mungu anafungua milango yako mingi.
Amen.
Kupitia huduma tunazozifanya Mungu anaweza wengi baraka unakuta hazipo kwa sababu hawajaingia kwenye utumishi.
Yes.
Kwa hiyo hilo nalo pia linawezekana kabisa. Asi kwa leo kipindi chetu kinaishia hapa. Ni mimi mishonari wako Asajile Masika. Naamini tutaonana pia kesho, nitakuwepo tangu saa 12 asubuhi tukiendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja. Na Mungu akubariki sana sana kwa kuwa pamoja nasi leo. Endelea kusikiliza Radio Shalom 97.3 na kutufuatilia kwenye Shalom Fire Online TV, YouTube na Facebook page. Barikiwe na Bwana, uwe na siku njema.
Amen.
Amen.